Lakini miaka 50 sio mwisho wa historia. Mwaka wa miaka 50 hatujui Kristo atarudi lini. Atakaporudi yeye ni shauri yake, anajua lini, na hakupenda kutuambia na wala hatuhitaji kumuuliza, lakini tuna hakika bado kuna siku za mbele. Kwa hiyo adhimisho halisi la miaka 50, la jubilei ya miaka 50, ni kwa sisi tuliopo leo kujiuliza tufanye nini kwa miaka 50 ijayo. Hilo ndilo swali kubwa ambalo linasimama mbele yetu. Baba Eduardo, Baba Mwashamba, Baba Askofu, huwezi ukawa na kisingizio cha kukata tamaa kwamba hali yangu ni duni, kwa sababu hatua ambalo jimbo tunalo sasa ni hatua ya juu kabisa. Tunafurahi kwamba tayari jimbo limekwisha kuanza kujua kufanya nini katika miaka 50 ijayo. Sio kujifikiria zaidi sisi, lakini kutafuta mahali ambapo kanisa lina mahitaji zaidi, mahitaji makubwa zaidi kuliko kwetu. Na kwa kutazama idadi ya mapadi, wawe ni wa jimbo, wawe ni wamisionari, lakini wazawa, inadhihirisha wazi kwamba ile fikara ya kwamba sisi tulianza katika hali duni, lakini lazima tujitoe kwa ajili ya wengine, inadhihirika na inaonekana kwa uwazi. Mapadi wa jimbo na mapadi wa mashirika wazawa wa jimbo la Singida wanafanya kazi katika nafasi mbalimbali za kanisa kwenye mahitaji makubwa ya kanisa kwa ujumla. Nimefurahi kuona kwamba kati ya mapadri wana jubileo wapo wawili wenye nafasi ya muhimu sana katika baraza letu la maaskofu Katoliki Tanzania. Yupo katibu mkuu na kwa nasibu na yeye anafanya jubilei ya miaka 25. Yupo msaidizi wake Baba Chesko, naye yuko katika nafasi ya kule kwenye ofisi yetu. Nikitaja wawili ninaowafahamu, lakini pamoja na hilo wapo watawa wazawa wa jimbo hili wanaohudumia katika kanisa mahali mbalimbali, wengine hata nje ya kanisa la Tanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 50 iliyopita. Hiyo tunamshukuru Mwenyezi, ametenda maajabu. Ni sana kuumba kutoka kwa Hali isiyokuwepo na kutufikisha katika hatua ya kuweza kupiga hatua, kutazama mbele na kuhesabika kati ya majimbo ya Tanzania. Lakini kama nilivyosema, neno kubwa ni hili: ili tuweze kujenga hali inayokuwa nzuri zaidi katika jimbo letu, lazima macho yetu yatazame nje, jambo ambalo tumekwisha kwanza kulifanya, lakini tutazame kwa udhati zaidi na kumwomba Mwenyezi Mungu afanikishe uwezo wetu wa kuweza kuhudumia wenzetu wanaokuwa katika hali ya dhiki zaidi. Tunamwomba Bwana wetu Yesu KRISTO, yeye aliyetufanikisha akituleta katika hali ya kutokuhesabika hadi kufikisha hali tuliyoifikia sasa, aendelee kuwa pamoja nasi, lakini vile vile atupe nguvu na ujasiri wa kuweza kutenda kwa makubwa zaidi kwa manufaa ya kanisa na kwa manufaa ya hili jimbo. Tumsifu Yesu KRISTO.